Bana, kibongobongo asilimia kubwa ya watu hununua magari kwa sababu ya mapenzi tu ya kawaida, lakini kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba pale ambapo unahitaji kununua gari unatakiwa kuwa na sababu ya kununua gari. Hivi nikikwambia kwamba Toyota Vanguard ni Toyota Rav4, unaweza ukaniamini? Sasa nikuulize swali, nikikwambia kwamba uchague kati ya Vanguard ama Rav4, utachagua gari gani? Hapa unatakiwa kuwa na sababu. Karibu sana leo Rostam Car Dealers. Nataka tukupe review kuhusiana na Toyota Vanguard ya mwaka 2012. Unataka kununua gari, ni vyema ukafika kwetu Rostam Car Dealers. Unataka kuagiza gari yoyote ile, haijalishi ina ukubwa gani, haijalishi ina thamani kiasi gani, lakini ukija kwetu bwana, sisi tumenyooka. Tunasema sisi ni zaidi ya sisi wenyewe. Unaweza ukacheki na sisi katika page yetu ya Instagram rostam_car_dealers, ama ukasubscribe katika YouTube channel ambayo unaangalia sasa hivi hichi ambacho unakiangalia. Uzuri ni kwamba pale ambapo utakuja kwetu utaona gari mtandaoni, ndio jinsi ambavyo tutaitoa bandarini pasipo kupotea kitu chochote kile ndani ya gari yako. Sasa leo karibu sana, ni review ya Toyota Vanguard ya mwaka 2012 crossover SUV kutoka kwao Toyota. Nani? Hello, nani? Okay. Ndio Rostam Car Dealers. Unaweza kufika ofisini kwetu, tunapatikana Sinza, Sinza Mori, barabara kama ya kwenda Wanyama Hoteli. Sio lazima iwe ni gari ya muda mrefu, hata kama unataka gari ya mwaka 2022, sisi Rostam tunao uwezo wa kukuagizia. Okay, karibu sana. Toyota Vanguard ya mwaka 2012. Bana, kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba kwa nini nimekuambia Toyota Vanguard ni Toyota Rav4, kwa sababu Toyota walianza kutengeneza crossover SUV mwaka 1994, wakaanza na Rav4. Wakapiga, ilipofika 2007 wakasema hapana, tunahitaji kwamba tuwe na SUV lakini ambayo ni luxury zaidi. Wakatengeneza sasa Vanguard. Vanguard inaingia idadi ya watu 7 ndani kulinganisha na Rav4, na hii ni luxury zaidi kulinganisha Rav4. Ikatengenezwa 2007, ilipofika 2013 ikaishia hapo. Baadaye wakasema tunahitaji sasa SUV ambayo itakuwa luxury lakini kubwa zaidi, wakaenda katika Kluger. Kwa hiyo ndio maana nikwambia Toyota Vanguard ni Toyota Rav4 kwa sababu imetoka katika kizazi cha Rav4. Hii hapa Vanguard ya mwaka 2012. Sasa sijui nianze wapi? Nianze kukwambia mbele, pembeni ama nyuma? Hapana, tuanzie mbele. Kitu kikubwa ambacho mimi nimependa katika design ya hii gari bwana, ukiangalia show grill yake imekaa poa, simple. Kuna hiyo logo ya Toyota, kuna hiyo aluminium, hizo line zimepita, alafu then kuna fog light ambazo pia zimezungushiwa aluminium, kuna light zake zimekaa poa. Haina mambo mengi sana. Bodi yake ukiangalia ni kama tu ya Rav4, ila sasa Vanguard yenyewe ni kubwa zaidi kiurefu, lakini pia kwenda juu kidogo ni kubwa kulinganisha na Rav4. Katika upande wa mbele bado hii bampa yake ni bampa ambayo ni ya plastic, na uzuri ni kwamba ukiangalia kushoto na kulia kuna parking sensor ambazo zinakusaidia in case kama unataka kugonga bahati mbaya uoni ama umepaki vibaya, ina quality kwamba hapo ulipo kuna kitu ambacho umekisogelea. Zipo mbele kushoto na kulia na nyuma pia kushoto na kulia. Katika upande wa engine sasa, najua watu wengi wanatamani kujua tu gari na CC ngapi. Sawa, tutafikia huko kwenye CC, lakini kitu kikubwa ambacho unatakiwa kujua ni kwamba hizi gari zinakuja katika aina mbili tofauti. Kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Toyota Vanguard zinakuja katika aina mbili tofauti. Hii ambayo tuko nayo Rostam ni Toyota Vanguard ambayo injini yake ni VVTi 2AZ FE. Kuna injini ambazo ni 2AZ alafu kuna 2AZ FE. Ukiambiwa 2AZ FE ni injini ambayo mfumo wake kwa asilimia kubwa sana inatumia umeme. Sasa ni gari ambayo ina lita 2.4 ambayo inazalisha horsepower ama nguvu za farasi 170 kwa hii ambayo tuko nayo hapa. Alafu kuna nyingine ambayo injini yake ni V6 ikiwa na lita 3.5 ambayo yenyewe inazalisha nguvu za farasi ama horsepower zaidi ya 200. Inategemea sasa wewe umeagiza ipi ama ipi ambayo unahitaji. Tuko nayo Rostam leo, nimekwambia ni 2AZ FE. Kitu kikubwa ambacho watu wengi wanatamani kujua, oh, ina CC ngapi? Sawa, engine capacity hii ina 2360. Fahamu hicho kitu. Uzuri ni kwamba ni gari ambayo luxury, gari ya thamani. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba mtu ambaye unachukua Toyota Vanguard ni mtu ambaye unajiweza kwa asilimia kubwa sana. Sasa tumeshamaliza katika upande wa engine kila kitu, twende katika upande wa pembeni.
Mara nyingi kitu kikubwa ambacho watu wanapenda katika magari ambayo ni SUV ni kwa sababu yanaweza kutembea mpaka kwenye rough road, na hiki ni kitu ambacho pia kipo katika Toyota Vanguard. Kitu kikubwa ambacho Toyota amekifanya bana katika upande wa wheelbase. Wheelbase yake ni kubwa sana na ina tairi ambayo ina ukubwa wa inchi 18. Na kitu kingine ambacho kama utagundua kwa mbele kuna line za aluminium ambazo zipo katika shell grill, lakini pia ukiangalia katika upande wa pembeni kuna aluminium line ambayo imepita. Bado kwa nyuma pia utaona iko kitu. Nitakwambia ni kwa nini ina aluminium line, kwa sababu sio zote ambazo zinakuwa na aluminium. Na je, ukiona ambayo ina aluminium line ina maana gani? Na ina side mirrors ambazo ni winker, zina indicator light. Kwa hiyo in case kama umewasha indicator ya kushoto ambaye anakuja mbele hajaona ya pale mbele, basi ataona ya kwenye side mirror pembeni, ajua okay, jamaa anaingia kushoto. Gari imekaa poa sana. Bado tupo na Rostam Car Dealers, tunaendelea kukua na Toyota Vanguard ya mwaka 2012. Sasa ukirudi katika upande wa nyuma, Toyota Vanguard ya mwaka 2012, nimekuambia kwamba hizo line za aluminium zina maana yake. Nani tena? Subiri na kupigia, bado nipo location namalizia, nafanya review ya Toyota Vanguard ya mwaka 2012. Subiri. Nenda kwenye Instagram pale, wewe andika tu Rostam, utaona kila kitu kiko pale, namba ya simu pia iko pale. Nimekwambia kwamba Toyota Vanguard ya mwaka 2012 kuna line za aluminium. Sasa Vanguard ilianza kutengenezwa 2007, ikaja mpaka 2013 wakamalizia production, mwisho kabisa 2015 wakafunga pale. Ukiona Toyota Vanguard ambayo katika upande wa black light kwa nyuma kuna aluminium imepita hapa, ujue hiyo ni Toyota Vanguard ambayo ni 2010 kuja juu. Mimi kitu kikubwa ambacho nimekipenda bwana katika upande wa nyuma, ukiangalia imekaa poa, simple, kuna hizo parking sensors zimekaa kushoto na kulia, logo ya Toyota. Sasa Toyota Vanguard nyingi ambazo zinakuja Bongo zinakuwa hazina spare tire, lakini ikitokea umeona Toyota Vanguard ambayo kuna sehemu ya kuwekea spare tire kwenye sehemu ya nyuma hapa, ujue hiyo inakuja na spare tire. Usipoona ujue hiyo haina spare tire, sio ndani sio nje. Kuna hiyo spare ambayo pia ina black light. Imekaa poa sana. Ukifungua kwenye upande wa buti nyuma, Toyota Vanguard ya mwaka 2012, kikubwa kabisa ambacho kitakupokea utaona kuna logo ya Vanguard ambayo imewekwa katika sehemu ya bumper kwa juu. Alafu then mlango wake ukiangalia kuna light kwa ajili ya kushow kwamba hiyo mlango umefunguka, alafu kuna sehemu ya kuwekea baadhi ya vitu. Ila kitu ambacho kipo ni kwamba kwenye Vanguard Toyota walitaka kutengeneza gari ambayo ni luxury, lakini pia ingie watu wengi. Kwa hiyo hii boot kidogo imenyimwa space. Ni space ambayo haikai sana vitu vingi, lakini kama unahitaji kuweka vitu vingi na hauna watu wengi, una mizigo mingi, unachofanya hizi siti bwana zina uwezo wa kulala, ukazilaza vizuri kabisa, alafu and then ukabuy some space ambayo ukaweka vitu vingine ambavyo unataka kuweka. Kitu kimoja kizuri sana. Kwa hiyo ukikaa hapa iko poa. Na kitu ambacho nimekwambia ni kwamba hakuna spare tire, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo umewekewa hapo. Ukifungua pembeni utaona kuna jeki hiyo hapo, kushoto na kulia kuna sehemu kama hii ya kufungua. Kwa hiyo kuna spare ambazo wamekuwekea humo Toyota. Na ni gari ambayo inaingia watu 7 nimekuambia. Ukitaka pia kulaza hizo siti hizo ambazo za katikati unaweza ukazilaza bado ukabai space kubwa zaidi. Kuna sehemu ya kuwekea kuna cup holders humu kwa ajili ya kuwekea vitu kwa wale abiria ambao umewapakiza nyuma. Ila mimi naamini ya kwamba sehemu ya siti za nyuma huku kabisa ni sehemu ambayo unatakiwa kupakiza watu ambao ni wadogo wadogo, watoto hivi. Ila Bongo sometimes tuna force mpaka mtu mkubwa na mwili wake anataka kukaa huku nyuma. Hapana, hiyo ni mtu ambaye mwenye mwili mdogo mdogo, ni vyema sana akakaa hapa. Ni gari ambayo nimekwambia inakaa watu 7 ndani. Sasa nikupeleke ndani uone. Ukiingia katika upande wa ndani sasa kwenye hizi siti za katikati, kikubwa ambacho kwanza nimekipenda ni comfort. Ukiwa umekaa, mtu ambaye unampakiza anaenjoy kwa sababu anajifeel comfort zaidi. Hata ukiwa unasafiri, mtu unapakia pasipo kuchoka. Ila kikubwa ambacho kimenivutia, ukifungua mlango wake utaona kwanza kwenye sehemu ya door grill, utaona kuna hiyo sehemu ya kufungulia mlango, kuna power window, lakini umewekewa fomeka za mbao, na hata ukiangalia grip yake ni ngumu, yani sio rahisi mtu kuharibu. Ila kikubwa ambacho kimenivutia, katika kila mlango utaona kuna cup holder in case umesafiri, mmenunua maji. Kwa hiyo kila mtu ana sehemu ya kuwekea maji yake. So unakuta gari, unakuta hizi cup holder ziko mbele tu. Kwa hiyo unajikuta eka chini. Hapana, kuna kila sehemu ya kuwekea, kama ni chupa, kama una kikombe nini, unaweka vizuri. Ila kingine ambacho kimenivutia, kwenye kila mlango utaona kuna speaker. Kwa hiyo kama unasikiza mziki, ngoma umeweka, kila mtu anaenjoy kwa sababu mziki unakuwa ni surround.
Mbele kuna speaker za kutosha, katika kila mlango kuna speaker, unaenjoy sana. Ni gari ambayo nzuri sana na kibongo bongo, of course ni gari ambayo tunaihitaji. Ukiangalia iko poa, hata space kutoka juu kuja chini kwenye kichwa ni space ambayo mtu hata kama ni mtu mrefu na maana atafika hapa. Kwa hiyo bado kuna hiyo sehemu ya kuwekea mkono in case kama unahitaji support. Ila kitu ambacho kipo ni kwamba ukiangalia kwenye mlango kuna material ambayo unaweza kusema labda ni leather. Hapana, hii ni plastic lakini imetengenezwa texture ya leather. Ila sasa hii ambayo tuko nayo hapa Rostam ni gari ambayo tayari ina leather seat, lakini inategemea wewe unataka ipi ama umeagiza ipi, na sisi sio zote ambazo tayari utazikuta zina leather kama hivi. Kama ni mpenzi wa leather tayari hii hapa ipo. Kama unahitaji leather pia tunaweza tukakuagizia leather. Gari imekaa poa, kuna hiyo light sawa. Twende mbele sasa katika upande wa mbele. Yes, dereva ukiwa umekaa hapa, cha kwanza kabisa unajua gari utakao feel comfort, yani ukitulia kwa mkono hivi unaendesha sawa. Sasa nimekwambia kwamba ina parking sensor mbele na nyuma, kwa hiyo kuna device yake kwa ajili ya kukuonyesha kwamba ni kushoto ama ni kulia, mbele ama nyuma, wapi ambapo una kitu ambacho umekikaribia kukigonga ama kuna kitu ambacho kinakaribia kukugusa. Kwa hiyo kama ni mbele kulia, utaona inaweka beeping alarm alafu inawaka light kwenye upande wa mbele kulia. Hiki ni kitu ambacho kwangu kimenivutia sana katika Vanguard. Na kingine ambacho mimi kimenivutia, tumezoea kwamba gari nyingi ambazo tunaziagiza hapa katika upande wa steering kulia kunakuwa na sehemu ambayo ni kwa ajili ya mirror control. Unakuta kuna sehemu hapa kwa ajili ya kufunga hizo mirror ama kuzicontrol zikae vipi. Sasa hapa kwenye Toyota Vanguard ya mwaka 2012 ni tofauti. Kwanza utaona kuna dashboard light kwa ajili ya kuongeza light kwenye dashboard, lakini pia utaona kuna DAC, downhill assist control. Hii ni kwa ajili ya kwamba kama unashuka katika kiteremko, ukiweka hiyo button on inakusaidia pale ambapo unakanyaga brake gari isijifunge. Alafu kuna tracking control. Tracking control ni kama uko kwenye matope, upo kwenye mchanga sana, ukiweka hiyo inasaidia zile wheels kuzunguka kwa pamoja, kwa hiyo gari haiwezi kustuck. Hiko ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Na nimekwambia katika kila mlango kuna speaker, lakini sasa kwenye milango ya mbele utaona kumewekwa mpaka speaker nyingine ya tweeter kwa ajili ya kupata hizo low pitch. Kwa unapata mid, unapata bass, alafu kuna low pitch. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu, nimekwambia kuhusiana na side mirror control. Hii ya mwaka 2012 Vanguard na kwenda juu zote kwenye remote yake, kwa sababu inatumia remote yake kwenye funguo pale, ukishuka ukifunga tu yenyewe automatic zile side mirrors zinajifunga. Hiko ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Bado ina steering mode tofauti tofauti, inakupa option hapa. Kuna button ya kuongeza sauti, kupunguza, kuchange hizo tunes. Kama unataka radio unapeleka frequency mbele nyuma. Kuna mode unataka kusikiza mziki, upo kwenye radio na mia wapi. Okay. Na ni gari ambayo pia unaweza ukatumia manual ama ukatumia automatic. Na kama ukiwa umeweka manual, hizi ni sehemu zake za kuongezea gear. Hapa unaongeza, hapa unapunguza. Ina cruise control pia, kama unataka kuendesha safarini, unataka ku cruise, una set cruise control. Kama mtu ambaye hafahamu kuhusiana na cruise control nini, ili kesi unaendesha gari upo katika sehemu ambayo unatakiwa kuendesha spidi ya 50, alafu unachofanya ni kucontrol tu usukani wako, gari inaenda katika spidi ile ile ambayo wewe umeseti 50 pale pale. Hiko ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Ni vyema ukaelewa vitu, kwa sababu unaweza ukaja kwetu tukakupa Vanguard kama hii na ukashindwa kufahamu. Kwa hiyo uzuri ni kwamba Rostam Car Dealers hapa tupo na wewe na tunakupa habari ambayo unatakiwa kuifahamu. Na kingine ambacho mimi kimenivutia sana ni katika upande wa dashboard juu hapa. Unajua kuna gari baadhi ambazo zinakuwa zimewekewa kama ni kitambaa ama ni leather, lakini sasa huwa inakuwa ni rahisi sana kuchanika ama kuharibika. Uzuri wa Vanguard bwana, umeweka ni plastic, umetengenezea texture kama vile leather, lakini sasa sio leather, ni plastic. Sasa uzuri wa hii bwana, sio rahisi kusema eti itapigwa na jua itapasuka ama itaharibika, kwa sababu ni plastic moja kwa moja. Na katika upande wa center console ukianzia juu na kushuka, kuna fomeka za mbao zimetengenezwa vizuri kabisa hadi kwenye gia, hadi kati hapa sehemu ya gia kuna fomeka za mbao, hizo venti za AC, kuna radio ipo. Hii ni sehemu ya double hazard, alafu then button yake ya to start engine ama to stop hii hapa, kwa sababu ni push to start. Kuna sehemu za kusetia hizo AC, kuongeza feni, kupunguza feni. Na ukija hapa kuna sehemu nyingine ambayo open close, ukifungua ni kama una dokumenti zako, vitambulisho, whatever, leseni unaweka hapo, alafu then unafunga open close open. Okay. Na hapa kuna sehemu ya kibiriti hiki hapa kwa ajili ya Kama mvutaji wa sigara, lakini tunaamini hapa kwetu wengi tunatumia kama sehemu ya kuchaji. Tunanunua car charge tunaweka hapa na kuchajia. Kuna two cup holders kwa ajili ya kuwekea vikombe ama kama ni chupa sawa. Hii ni gear. Nimekwambia gear yake unaweza ukatumia manual ama ukatumia automatic, wewe tu jinsi ambavyo unapenda kutumia, lakini ni vyema ukatumia manual kama uko kwenye safari zaidi. Kimtani mtani hapa unaendesha tu route zako za kawaida, endesha tu automatic, mbona iko fresh. Hapa katikati kuna sehemu nyingine ya kuwekea vitu, leseni pia unaweza kuweka vitu vyako baadhi. Hii ni sehemu ya kuwekea funguo. Ukichukua funguo umeingia, unaweka hapo, una push and then unaendelea. Na ukifungua kuna sehemu kubwa ya kuwekea pia vitu. Ni space ambayo wengine wanapenda kuweka hela, vitu kibao vinakaa hapa. Na bado pia kuna kibiriti cha kuwashia sigara. Kwa hiyo hapo pia unaweza ukaweka car charge and then ukaendelea kuchaji. Gari imekaa poa sana. Na nimekwambia kwamba gari nyingi ile side mirror control inakuwa iko hapa. Sasa kwenye Vanguard ya mwaka 2012 hapa kwenye center console katikati ndio kuna sehemu ya kuseti hizo side mirror. Unapeleka kushoto, kulia, chini, juu, unataka kufunga ipi, kufunga ya kulia, whatever, vyovyote vile ambavyo wewe unataka. Alafu hii hapa ni handbrake. Bana, gari imekaa poa sana, ila kikubwa ambacho mimi kimenivutia ni pale ambapo unakuwa ni uko behind the wheel. Kama hivi unaendesha, unajifeel comfort kabisa.
Bwana, kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda katika hii gari Vanguard ya mwaka 2012 ni comfortability, jinsi ambavyo unaenjoy ukiwa unaendesha. Kama hapa naendesha na mkono mmoja, mkono mmoja upo katika center console na enjoy kinoma noma. Hii ni gari ambayo imenifanya nipende vitu vingi sana, ila kitu ambacho unatakiwa kufahamu, nimekwambia unaweza ukaendesha kwenye mfumo wa manual ama automatic, wewe tu jinsi ambavyo unataka. Ila kitu ambacho kingine unatakiwa kufahamu kuhusiana na hii gari bana, kwa sababu ni gari ya mwaka 2010 kuja juu, kwa hiyo katika upande wa oil mirija yake ni membamba sana. Kwa hiyo unashauriwa kutumia oil ambayo ni 5W30 sio 5W40, kwa sababu W40 inakuwa ni nzito sana. Kwa hiyo kwenye mirija italazimika kufyonza oil ambayo ni nzito. Mwisho wa siku unajikuta kuna sehemu haitopita kwa sababu mirija ni membamba, gari itakuwa inatoka moshi sana. Ni gari ambayo inachanganya haraka sana, yaani kama unaendesha na upo safarini unataka gari kweli ya kusafiri, unasikia hata injini inavyoita eh? Ngoja nikae sehemu nzuri, alafu unataka usikie jinsi gani ambavyo hii gari inaita ukiwa unaendesha. Woo! Bana, ni vyema kama ukaamua kuja kwetu Rostam Car Dealers. Sisi ni zaidi ya sisi wenyewe. Just imagine umetoka zako Dar es Salaam hapo unahesabu kilomita, unaitafuta sijui Chalinze, sijui unatafuta Morogoro wapi, gari ili gari ya safari kweli.
Bwana, asante sana kwa kutusikiliza. Sisi tunaitwa Rostam Car Dealers. Hakikisha tayari umetembelea page yetu ya Instagram Rostam_car_dealers. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Najua kuna mtu ambaye ana hela kama wewe ambaye unanisikiza sasa hivi, tayari una hela ya kununua gari, lakini kuna sehemu unakwama, yani hutaki kununua gari kwa sababu kuna kitu ambacho kinakukwamisha. Sasa karibu sana kwetu Rostam Car Dealers. Kana sisi, sio lazima ununue gari. Kana sisi tu alafu tuambie bwana, mimi nina hela lakini nakwama sehemu hii hapa, labda sijui gari ambayo nataka kununua, labda naogopa kitu fulani, labda nimesikia kwamba gari fulani naipenda lakini na tatizo 1 2 3. Kana sisi tutakwambia afu then tutakutoa hapo ambapo unakwama. Utafanya maamuzi wewe mwenyewe baadaye. Check na sisi katika page yetu ya Instagram, kuna namba ya simu pale, piga simu, cheki muda wote ule ambao wewe unataka kutu check na cheki muda wote tu ule ambao wewe umejisikia, alafu and then you will thanks me later. Ila hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari za magari makali kutokea kwetu. Bana, behind the camera anaitwa Samu Mtu Mbaya, katika upande wa sound nini anaitwa Basi Shentemba, rais wa Congo, Congo's president, ametisha kinoma noma. Na wewe ukija Rostam utakuwa umetisha kinoma noma.